Na mbali ya mtazamaji ni kwamba mikakati imeanzishwa kufungua tena nafasi ya kutua kwa ndege za moja kwa moja kutoka Nairobi hadi katika kisiwa cha Kiwayu, kaunti ya Lamu. Mipango hii ikiendeshwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Lamu na halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA kwa lengo la kuimarisha sekta ya utalii na kuwavutia wageni zaidi kuzuru kisiwa hicho. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Miaka 12 iliyopita kisiwa cha Kiwayu kilikuwa kikifurika wageni wa mataifa ya nje sawia na wageni wa humo nchini waliokuwa wakitua katika uwanja wa ndege wa Kiwayu. Ila baada ya shambulizi la kutekwa nyara kwa raia wa kigeni Septemba 2011 katika kisiwa hicho, utalii ulidorora, kaunti ikiwa na mikakati ya kuregesha safari za ndege
Kiwayu kama kisiwa, kulikuwa na uwanja wa ndege kutua katika kisiwa kile, lakini huu uwanja ni kama umesahaulika, na hata nataka kuongea na Kenya Airports Authority ili tuone kama tunaweza kuregesha kile kiwanja cha kutua ndege katika kisiwa cha Kiwayu, maanake kilisaidia sana wageni kufikia katika kisiwa kile.
ili kuwavutia wageni na waweze kuafiki kuwa Kiwayu sasa ni salama. Serikali ya kaunti ya Lamu imeandaa sherehe za utamaduni zilizofanyika siku tatu mfululizo juma hili katika kisiwa hicho, sherehe ambazo zitakuwa zikifanyika Agosti ya kila mwaka.
Sherehe hizo tulizipeleka Kiwayu hususan kwa sababu ni mahali pa watalii, na tumeona kwa miezi ama miaka kadhaa utalii umerudi chini mahali kama hapo. Tukasema tutafute mbinu ama namna ya kuleta watalii ama kurudisha watalii waiamini ile Kiwayu kuwa iko salama na ni mahali ambapo wageni wanaweza kupokelewa na kuona mambo mazuri, kama kwa mfano bahari zao, hoteli zao, makuli yao, utamaduni wao na vitu mbalimbali ambavyo vinavutia watalii.
Nafikiri katika kuanzisha hizi festival especially in Kiwayu Island, kwa sababu miaka ya kitambo Kiwayu ilikuwa kivutio kubwa sana ya utalii. Since mambo ya insecurity kuanza ndio watalii wengi wakapotea, lakini sisi tuko tayari kufungua njia za utalii upande ule.
Ni sherehe zilizofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Lamu kwa ushirikiano na halmashauri ya bandari nchini KPA. Washindi wa mashindano waliofanyika wakizawadiwa fedha, mashini za boti miongoni mwa zawadi nyingine.
Tulihitaji hii culture iweko, sababu ambayo ilikuwa ya msingi kabisa Kiwayu ndiyo iko na gold, kwa sababu ni sehemu ambayo iko na tourism destination nzuri sana in Lamu County. Iko na beach nzuri, iko na bahari nzuri, iko na view nzuri. Nia yetu ilikuwa ni kushowcase ile mali ambayo tuko nayo kwa upande wa tourism, ndio investors ambao wako willing kuja kuinvest in Kiwayu waje Kiwayu ipate kuendelea kiuchumi.
Kulingana utalii hapo walikuwa watalii ni wengi sana. Watalii wakitoka huko kwanza na akitoka Nairobi nje wanakuja Nairobi na kuja hapa, vile wanapenda beach iko mzuri, kila kitu mzuri, lakini baada ya muda ilikuja kufifia, lakini tumeona kulingana na hii kanta ambayo imekuja itaboresha watalii, sahi wataanza kuja kwa wingi.
Ni sherehe zilizohusisha mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya punda, mashindano ya ogeleaji, ngoma za kitamaduni, lengo kuu kuenzi na kuzilinda mila za Walamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Na viongozi.